Asilimia kubwa ya Watanzania wameshtuka sana baada ya kukutana na picha hii hapa ya Nicole huko mtandaoni, na watu wengi wanasema hivi inakuwaje? Hebu imagine siku moja umekutana na mwanadada mrembo kabisa, mzuri, amepaka makeup, amependeza, mkasema kwamba mkalale pamoja, alafu asubuhi unakutana na uso kama huu hapa unakuangalia. Sasa bana, unajua kuna vitu mbalimbali ambavyo Nicole amepitia wiki hili hapa, na inasemekana kwamba anahusishwa na utapeli. Huyu dada alikuwa ana michezo ya hapa na pale, na kumbe alikuwa anawatapeli watu ambao anacheza nao michezo, na watu wengi walihisi kwamba baadaye watapokea hizo pesa, kumbe mwishoni anachukua hizo pesa na anatumia kwa manufaa yake mwenyewe. Hivyo watu wakamshtaki na baadaye Nicole akaitwa polisi, na hadi sasa hivi tunavyoongea Nicole yuko polisi, lakini pia anaanza kuhudhuria mahakamani kwa ajili ya hiyo kesi ya utapeli na vitu kama hivyo. Sasa bana, Nicole yule ambaye tulimzoea kule Instagram ni mdada ambaye anajipenda sana, ni mtu ambaye anapendeza, na mara kwa mara alikuwa ni mtu ambaye anapaka makeup na ana muonekano mzuri kabisa, lakini watu wengi wameshangazwa na Nicole huyu hapa ambaye tunamuona siku za hivi karibuni baada ya kuanza kwenda mahakamani. Watu wengi wanashangazwa na muonekano wa Nicole baada ya kwenda mahakamani. Sasa hivi anaonekana kidogo kama rangi yake imechuja hivi, na unakumbuka vizuri kipindi cha Zumaridi pia, na watu wengi wameanza kumfananisha Nicole pamoja na Zumaridi, na watu wengi wanasema kweli mastaa wanajua maisha ya kuigiza. Ukimwangalia Instagram na ukija sasa hivi ukimwangalia utaona kama ni watu tofauti kabisa. Kipindi kile alikuwa anaonekana ni mzuri, lakini ukija moja kwa moja huku kwenye picha za mahakamani utaona ni dada mmoja tu ambaye amejichokea na vitu kama hivyo, na ukimwangalia juu juu inakuwa ni ngumu sana kuamini kama huyu dada ni star na ni mtu ambaye ana pesa nyingi sana. Kiukweli ametushangaza sana. Ila ukumbuke tu kwamba Nicole rangi yake halisi ni rangi nyeusi. Inasemekana kwamba hizi rangi na hili shepu vyote hivyo alivitafuta kwenye miaka 2015, 16, 17 pale, lakini zamani alikuwa na shepu la kawaida sana, lakini pia alikuwa na rangi nyeusi kabisa, alikuwa ni mweusi. Bana, hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniambia unamshauri nini Nicole, lakini pia unashauri nini watu wote wenye tabia za kujibadilisha sana. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD.